Watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kwenye vipindi vya Morning Light, asubuhi ya leo tena tumekutana katika neema ya Mungu tukimshukuru kwa sababu ametuamsha salama, na tunaiona siku nzuri ambayo Mungu wa mbinguni ametuandalia. Na mimi binafsi na furaha kujua kwamba wako watu wengi wako wakinifuatilia katika kipindi hiki, na ninakutakia baraka za Bwana zikutane na wewe kupitia neno la Mungu ambalo liko tayari kuja kwa ajili yako katika asubuhi ya leo. Na mimi hapa ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba nilete moja kwa moja neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Naomba ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi chetu hiki, niseme na ninyi kwa ufupi neno linaloendana na maandiko ambayo nimemaliza kuyasoma sasa hivi. Kichwa ambacho nataka nikizungumzie leo kinasema kwamba jambo likikushinda anzia juu. Jambo likikushinda anzia juu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hapa nazungumza habari ya mtu ambaye alikuwa anataka kumwona Yesu, na inaonekana ilikuwa ni shauku ya moyo wake ya muda mrefu, na kuna uwezekano kwamba haikuwa mara yake ya kwanza kujaribu kumwona Yesu, lakini akashindwa kwa sababu yeye ni mfupi wa kimo. Na kwa hiyo kama alikuwa ameshajaribu wakati mwingine, maana yake kwenda akarudi hajamuona Yesu, na ana shauku ya kumwona Yesu kwa sababu ni mfupi wa kimo, na Yesu anakuwa amezungukwa na watu wengi sana, kwa ikawa ni maya vigumu kumwona Yesu. Siku moja akafanya maamuzi, akajua kwamba sijashindwa. Mara nyingi sana watu wengi huwa tukianza jambo tukashindwa, tunaishia kukata tamaa na kukubali kwamba tumeshindwa, na hatuendelee na jitihada zingine tena, na hatujui kwamba kuna namna nyingine ya kufanya, kama ambavyo niliwahi kuwahubiri wakati fulani katika kipindi kimojawapo, nikasema kila jambo lina njia nyingine. Watu wengi hawajui kutambua kwamba kuna njia nyingine. Wakishindwa wanasema basi nimeshindwa. Wakiona ugumu wanasema basi kuna ugumu, na halafu hata mtu yeyote akiwauliza wakati wote wanasema tu jambo hili ni gumu, wanasema tu jambo hili limenishinda, na halafu ameishia hapo. Lakini nataka leo nikutazamishe kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako, mahali ambapo ukipatumia huwezi kushindwa kabisa, na hakuna mtu amewahi kutumia njia hiyo akashindwa hata kidogo, na haiwezekani kwa njia hiyo kushindwa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Biblia inasema Zakayo alipokuwa anaona haiwezekani kabisa kwa mujibu wa kimo chake kilivyo, hana uwezo kabisa wa kumuona Yesu, kwa sababu muda wote Yesu anapokuja katika eneo lile anakuja akiwa kuna watu wengi wamemzunguka, na Zakayo ufupi wake hakumwezesha kabisa kumuona Yesu. Lakini maandiko anasema siku moja alifanya maamuzi makubwa, maamuzi ya kupanda juu ya mkuyu. Maandiko anasema, na kwa sababu alipanda juu ya mkuyu, maana yake alikwenda juu ya watu wengine wote, hata wale ambao walikuwa ni warefu kwa kiwango kipi. Hapakuwa na mtu siku hiyo ni mrefu kama Zakayo. Zakayo siku hiyo alikuwa mrefu kuliko watu wote, kwa sababu alipata nyenzo ilimsaidia kwenda juu ya watu wengine na kuyaona mambo yote, kwa sababu yuko juu ya kila kitu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na mimi nataka niseme ya kwamba Zakayo alipokuwa yuko juu, hapakuwa na mtu yeyote alikuwa anaweza kumkinga wala kumzuia kumwona Yesu. Na mimi hapo ndipo nimepata ujumbe kwamba Wakati mwingine tunashindwa mambo na tunaona kama tumeshindwa, tunakutana ugumu katika maeneo mbalimbali, tunajidhani tumeshindwa. Nafanya biashara tunakutana na ugumu, tunapata migogoro kwenye ndoa, tunakosa usuluhishi, tunakosa namna ya kufanya. Tunakwenda kwenye kazi tunakutana upinzani mkubwa, tunakutana watu wengi wanatufanyia hila, tunakwenda mahali mbalimbali, hata kwenye familia na sisi tuliko kwenye huduma, tunakutana vita vya namna mbalimbali, na wakati mwingine tunakata tamaa na tunachoka, tunafikiri, wakati mwingine tunajiuliza, tunasema kana kwamba labda Mungu hakutuita. Lakini nataka nikwambie kwamba kila jambo ambalo unakutana upinzani mkubwa, kila jambo ambalo unakutana ugumu mkubwa, dawa yake ni moja, nenda juu. Juu unaposema maana yake nenda kwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kabiri kila jambo kutokea kwa Mungu. Kabiri kila jambo kutokea juu. Kila jambo liendee kutokea juu. Hakuna jambo ambalo ni gumu mtu akitokea juu. Mtu akienda juu kwanza, akapata nguvu itokayo juu, na nguvu itokayo juu ikamsaidia kulikabili ile jambo. Kuna mambo mengi hatujatatua na tumetumia hata vikao vikubwa sana, vingi virefu sana, lakini hatujapata ufumbuzi. Kumbe tungeanzia juu, inawezekana tungepata ufumbuzi hata ustahili vikao kabisa. Kuna wakati mwingine tumepata hata magonjwa au tumeuguliwa, tukakosa hela za kutibisha watu wetu. Kumbe kupata hela tungeanzia juu, tungepata hela. Tungeenda kwa mzee wa siku, tungeenda kwa Mungu wa mbinguni, tukaenda kwake aliye juu, kutokea juu tungepata hela. Na kama si hela basi ni uponyaji. Jina la Yesu libarikiwe. Tungeweza kupata uponyaji na pengine tusihitaji hata pesa kabisa. Na kama basi utaratibu ni kupata pesa, bado tungeenda juu. Inawezekana mahangaiko na masumbufu yote ambayo tunapitia kutafuta hizo pesa na tunazikosa, tungeanzia juu. Inawezekana juu ingetupa dira, juu kungetupa mwelekeo, juu kungetupa namna ya kupata pesa, juu kungetufungulia madirisha ya kupata hizo pesa. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeingia kwenye vita vikubwa. Tumekabiliana wakati mwingine na watu ambao wanatuzidi uwezo kabisa, wanatuzidi nguvu kabisa, lakini pasipo kuanzia juu haiwezekani. Nataka nikwambie watu wote ambao walikutana na mambo magumu kupita kawaida, kupita kawaida. Fikiria kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilipata upinzani wa kijana mmoja anaitwa Sauli. Alikuwa anatesa kanisa kupita kawaida. Mateso juu ya kanisa yalikuwa si ya kawaida katika nyakati za Sauli, lakini kanisa limwomba Mungu, maana yake lilienda juu. Lilipoenda juu kanisa, nataka nikuhakikishie, Paulo ambaye ndio Sauli aliokoka akahudumia injili aliyoipinga. Kanisa hilo hilo mambo yakawa magumu baadaye. Herode akaanza kuua watu wa kanisa. Watu wa kanisa wakapitia mateso makubwa mbele za Herode. Siku moja akauawa Yakobo, akafa, akakatwa kichwa akafa. Baadaye Herode akafurahia, baada ya kuona watu wanafurahia kitendo hicho, akaendelea mbele akamkamata na Petro. Kanisa likasema zamu hii vita tunaenda juu. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa likaenda juu, likaanzia juu, likaona lisipoenda juu jambo hili ni ngumu sana, injili hii ni ngumu sana. Kanisa likaenda juu. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa lipoenda juu likakabili Herode kutokea juu, likakabili mbinu za Herode na upinzani wote uliokuwepo, likaukabili kutokea juu. Kanisa lipokwenda kwa viwango vya juu, maandiko yanasema malaika alikuja kutoka juu akamfungua Petro kutoka gerezani na akamtoa nje, akamwondolea minyororo yote, akampeleka mpaka mjini, na halafu akamwachia hapo. Petro akaenda kwa ndugu zake, kwa watu wa Mungu, akakuta wako busy wanaomba, maana walisema vita hii tusipoiendea kutokea juu hautaiweza. Na mimi ndio maana nakuhubiri leo. Najua kuna mambo yameshakukanganya tayari, kuna mambo yameshakuvuruga kichwa tayari, kuna mambo yameshakufanya akili imeshindwa kuwaza sasa, huoni dira na mwelekeo. Niko asubuhi ya kukwambia, hebu nenda juu, anzia juu. Ukianzia juu utapata jibu. Nenda juu kwa maombi, nenda juu kwa imani, nenda juu kwa kutumaini Mungu, nenda juu kwa kuliamini neno la Mungu. Anzia juu. Usipoanzia juu, inawezekana itakuchukua muda mrefu kupata ufumbuzi wa hiyo ndoa, itakuchukua muda mrefu kupata ufumbuzi wa hiyo kazi. Unatafuta kazi, umetembea na vyeti ofisi hadi ofisi, kampuni hadi kampuni, kila watu wengine unaandika hawakujibu, wengine hawakuita hata interview. Lakini nataka nikwambie, hebu anzia juu. Unatafuta kazi, anzia juu. Ukianzia juu utapata kazi. Anzia juu, nenda juu kwanza utapata kazi. Anzia juu, Usianzie hapo chini. Ukianzia chini utasumbuka. Ukianzia chini utahangaika. Watu watakucheka, watu watakudhalilisha, watu watakudharau. Lakini ukianzia juu, Mungu atakuheshimisha na Mungu Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo nataka niseme hivi ya kwamba katika kila unalokutana na ugumu wa aina yoyote, anzia juu. Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema kanisa likazidi kupata shida. Paulo akaenda kule Makedonia pamoja na Sila, wakaingia kwenye mji wa Filipi huko Makedonia. Kukawa na shida kubwa mpaka wakakamatwa, wakawekwa gerezani, hawana namna ya kuondoka, wanasubiri hukumu nyingine kesho yake. Wamewekwa ndani, wamepigwa, wamefungwa miguu kwa mikatare. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna matumaini. Wakajiuliza, tunafanyaje? Tunatokaje mahali hapa? Nani atatufungulia gereza? Nani atatudhamini kutoka hapa? Nani atatujengea hoja ya kutuachia? Wakaenda juu, wakaanzia juu. Jina la Yesu libarikiwe. Paulo na Sila wakaenda juu. Walipoenda juu, gereza lifunguka. Hapakuhitajika mtu akuja kufungua gereza. Hapakuhitajika mtu akuja kufungua mikatale. Hapakuhitajika mtu wa kuwapa kibali kwa mkuu wa gereza. Hakuhitajika mtu wa kwenda kuwatetea kwa makadhi wa mji wa Filipi. Walipoenda juu, mbingu ziliwatetea kutoka juu, na wakapata neema na wakaachiliwa kesho yake kwa kubembelezwa, ili ya kwamba mambo yasiyo yakawa magumu sana. Wakaambia, tafadhali ondokeni, nendeni. Na wakatia kiburi, wakasema, na tuachiaje kirahisi hivyo wakati sisi ni Warumi na jana mlitupiga. Wakawatia msukosuko kidogo wale watu, wakawatetemesha kidogo, kwa sababu wameanzia juu. Nataka nikuhakikishie, ukijua siri ya kuanzia juu, utapenya kila mahali, utaweza kila jambo. Hakuna jambo litakuwa gumu kwako, hakuna jambo litakushinda. Watu wengi walitumia siri hii ya kuanzia juu. Yehoshafati alipokutana jeshi kubwa linamwijia asiloliweza, alienda juu. Alipoenda juu, wala hakuhitaji kupigana vita. Alikuta Mungu ameshapigana vita bila yeye kupigana vita. Esther alipoona hajaitwa na mfalme siku 30 na sasa ni lazima ende kwa mfalme, kwa sababu vinginevyo yeye na watu wake wataangamia. Walishauriana na Mordekai, wakasema tuanzie juu, twende siku 3 mbele za Bwana, tupande kwenye kiti cha enzi, twende kwenye madhabahu ya mbinguni, tuiendee hema ya mbinguni, tuiendee madhabahu ya mbinguni. Wakaanzia juu, wakamtokezea Hamani kutokea juu. Walipomtokezea Hamani kutokea juu, Hamani alianguka. Kanisa limtokea Herode kutokea juu, Herode alianguka, aliumwa na chango akafa. Gereza lilipotokea juu lilifunguka lenyewe, kwa sababu nguvu iliyotokea juu haikuliacha gereza salama. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mambo yamekutatiza, anzia juu. Kuna mambo yamekuchosha, anzia juu. Kuna mambo yamekukanganya, anzia juu. Kuna mambo umefanya majaribio ya kila namna, uone kama unapenya, lakini imeshindikana. Anzia juu zamu hii, nenda juu zamu hii. Zakayo alipoona haiwezekani kumuona Yesu kwa namna nyingine, alianzia juu. Na kuna watu wengine pia katika Luka hii sura ya 5, kuna watu walileta mgonjwa wakakuta milango imezibwa kwa sababu umati ni mkubwa, hakuna anayehurumia, hawezi kupitisha mgonjwa wao. Maandiko yanasema walichukua hatua ya kuanzia juu. Walipoanzia juu, walitokezea kwa Yesu na walipata muujiza. Jambo likiwa gumu, ukiona milango imefungwa katika eneo, ukiona hupenyi, ukiona mambo unatumia nguvu nyingi yasiyo na matokeo, badilisha uelekeo, anzia juu, nenda juu, tokezea kwa juu, utaona mkono wa Bwana. Tokezea kwa juu, utamwona Yesu. Tokezea juu, utamwona Yesu. Zakayo asingeweza kumwona Mungu bila kutokea juu. Zakayo asingemwona Yesu bila kutokea juu. Nami nakuhubiria asubuhi ya leo, hebu tokea juu, utamwona Mungu. Kwenye duka lako unapoenda kazini leo, tokea juu, utamwona Mungu. Utaona atakachofanya kwenye biashara yako. Utaona wateja watakavyokuja kwenye biashara yako. Kwenye kazi unakutana gumu, tokea juu, uone kama hutapata kibali. Utamwona Bwana hapo kazini ukitokea juu. Bila kutokea juu huwezi kumwona Bwana. Ni vigumu usipojua siri ya kutokea juu.
Ni vigumu kumwona Yesu. Kuna mambo mengi tunatamani tumuone Yesu kwenye mambo hayo, lakini hatumuoni kwa sababu tumeshindwa siri ya kumwona Yesu kwa kutokea juu. Watu wote wanaotokea juu hawakosi kumwona Yesu. Tunamwona Bwana kila siku, tunaona neema yake kila siku, tunaona utendaji wake kila siku, tunaona miujiza yake kila siku, lakini siri ni kutokea juu. Zakayo aligundua siri, kumwona Yesu lazima utokee juu. Lazima utokee juu. Ukitokea juu utamwona Yesu. Alimwona Yesu bila shaka. Na siku ile Yesu alienda nyumbani kwake na Zakayo akamkaribisha kwa furaha. Alimwona zaidi ya kumwona, kwa sababu anzia juu. Anzia juu. Ndio mahubiri yangu ya leo. Neno hili utembee pamoja na wewe. Kuna mambo jana ulitoka umekata tamaa, lakini leo anzia juu. Hautakata tamaa kama jana. Utaona neema kwa viwango vipya, utaona baraka ya Mungu, utaona mabadiliko makubwa ukitokea juu. Na Mungu wa mbingu na nchi nayemtumikia, ambaye nasema haya kwa jina lake, akubariki. Unapotokea juu utamwona Yesu. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, na moyo wa shukrani napokusihi ya kwamba neno hili lizae matunda katika maisha ya waaminio. Wajue siri hii, waliokuwa hawajui wanafanyaje, waende juu, watakuona. Nawe na juu utajidhihirisha kwao, na mambo hayatabaki kama ilivyokuwa. Milango iliyokuwa imefungwa itafunguliwa kutokea juu. Neema iliyokuwa imekosekana itaachiliwa kutokea juu. Kazi iliyokosekana itapatikana kutokea juu. Ndoa iliyokuwa imekaa vibaya itatengemaa kutokea juu. Huduma iliyokuwa imegota itaanza kwenda sasa vizuri kutokea juu. Na mimi naomba neema hii kila mmoja ipokee katika jina la Yesu. Amen. Amen.